Katika mambo ya affordable housing, katika mambo ya affordable housing ambayo mbunge wenyu anasimamia, kwa sasa tuko na vijana zaidi ya 320,000 wanafanya kule kazi. Kuna mainjinia huko, kuna maplumber, kuna maelectrician na hata pia kuna watu wanafanya kazi ya mkono katika hiyo mijengo. Sio ni kazi? Sio ni kazi? Mheshimiwa William Samoei Ruto pia ndio kiongozi, rais pekee ambaye amesaidia vijana wa Kenya kwenda kutafuta kazi nje. Miaka ya zamani watu walikuwa wanajitafutia wenyewe, wanaibiwa, wanadanganywa, lakini kwa sasa serikali imeingia katikati, ndio inatafutia vijana wetu kazi, wanaenda ile kitu tunaita kazi majuu. Sema kazi majuu. Na mimi najua hata huyu Johana Ng'eno atakuja hapa achukue vijana wenu awapeleke ng'ambo kufanya nini? Kazi. Na ile pesa ya kulipa air ticket ama agent, hiyo yote italipwa na serikali kama mkopo kwa vijana wetu, kwa hivyo hawatahangaika kwenda kule ng'ambo. Si namna hiyo? Na sisi tunaambia wengine, wakati Rais William Samoei Ruto anatafutia vijana kazi, nyinyi munaenda katika mabarabara, munaenda kuandamana, na badala ya kutafuta kazi, munachoma duka za watu, munachoma supermarkets. Wale vijana wachache walikuwa na kazi, sasa leo hii hawana nini? Hawana kazi. Si namna hiyo? Na tunajua Kenya yetu tunataka tuwe na amani. Ndio biashara iendelee, lazima kuwe na amani. Si ni kweli? Ndio tuweze kusafiri, lazima kuwe na amani. Ndio wazungu waweze kuja hapa Narok, lazima kuwe na nini? Na amani. Na sisi tunawaambia muache kugawanyisha Wakenya kwa misingi ya kikabila. Sisi tunataka Kenya yetu ikuwe Kenya moja ambayo ina usawa kila pahali.